Usiku unarudi umelewa, hela ya kula uachi, eh? Una matatizo gani?
Hakuna mke wangu, mimi bia nanunuliwa na rafiki zangu mke wangu. Usifanye hivyo, usiondoke mke wangu.
Hao marafiki zako wanapokununulia bia waambia kuna mke wako pia anataka kula.
Hata nipikia nani mimi chakula mke wangu? Sawa mke wangu, usifanye hivyo.
Nimechoka, naondoka.
Hamna. Usiondoke mke wangu.
Nimechoka, nimekuchoka, naondoka.
Sasa ukiondoka mimi nitaishi ndani peke yangu, nishakuzoea mke wangu.
Kaishi na marafiki zako wanakupa hela ya kula.
Hakuna, usifanye hivyo mke wangu, hamna.
Nimekuchoka kila siku wewe tu humu ndani.
Hamna, usifanye hivyo mke wangu, usiondoke, usiondoke.
Unanitia aibu kwa majirani wenzangu, unanitia aibu kwa wapangaji. Wewe ni mtu mzima una haya.
Mambo vipi Metro Media TZ, mimi naitwa DZ Don David Don aka Mr Newspaper. Bwana harakati zangu zinaendelea pale pale nilipoishia kwa kuingia chaka tu boda maeneo ya Uswahilini. Bwana nikwambie siri moja, Uswahilini bwana hawahangaiki sana kwenye swala la kula. Hiyo sio shida zao kabisa, kwa sababu Uswahilini kinapatikana kila aina ya chakula unachokijua wewe. Pengine wewe wakishua usiweze kukiweza hicho chakula, lakini Uswahilini kinapatikana kwa haraka sana. Sasa leo nataka nikupeleke kwenye chakula ambacho ni chakula pendwa kabisa. Hii ni kama mboga, inasimama kama mboga. Samaki. Sasa huku kwetu tuna samaki wa fungu au fungu buku, au sio bwana? Na samaki wengine kibao kibao wanapatikana pale. Sio unachukua fungu lako la buku, kachumbari yako na ugali, shughuli imeisha. Na kupigia bajeti kama ya 2000 hivi, au sio bwana? Mambo yanakuwa yameisha. So mimi nimekuja kwenye mpande wa samaki wa kukaanga huku mtaani, au sio bwana? Samaki wana majina mzee. Sasa sio ya majina yametokea wapi? Njoo nikuonyeshe. Njoo nikuonyeshe.
Chewa. Sisi watu wa Unguja twajua huyu aitwa Chewa huyu. Huyu samaki wampata katikati pale Nungwi. Pale Lipamu wajua vizuri wahe Chewa huyu hapa. Aote Chewa. Huyu atoka Mwanza kwa Sukuma. Sangala huyu hapatikani maji chumvi, huyu hapatikana maji baridi. Ziwa Victoria huyu. Huyu aitwa Red Sniper. Sio yule sniper mtunguaji, hapana, huyu aitwa Red Sniper. Wabali.
Naona? Sogea, sogea kabisa, sogea. Naona? Mtu hao anaitwaje? Huyu anaitwaje?
Kamongo.
Huyu Kamongo. Wote wa Kamongo.
Eh.
Ah, huyu ndo Kamongo ali ile nyimbo kumbuka Kamongo umemfanya nini pegele.
Hao ndo Kamongo.
Na Kamongo hapa shilingi ngapi? Kama huyu.
2000.
2000. Wote 2000 au?
Wote 2000 hapo. Mmoja mmoja 2000.
Ah, moja moja 2000.
Eh.
Au sio? Hivi samaki wao unawapata wapi?
Ndio kweli.
Kweli. Mbona sasa hivi saa 4 si ndio? Saa 4 saa 5.
Saa 5.
Umeenda saa ngapi feri na umerudi saa ngapi? Yaani ujue
Nimeenda saa 11. Nimerudi saa 3.
saa 3.
Eh.
Upatikanaji wa samaki feri upoje?
Sasa hivi ni mgumu.
Eh?
Kweli samaki hamna sasa hivi, ni mgumu sana.
Sasa hivi samaki hamna.
Hapatikani. Imekuwa ni nadra sana.
Na ukifika pale feri, kwa mfano mimi ndo nataka kufanya biashara ya samaki. Ndo naenda feri. Nikifika na kuchukua tu au kuna process?
Kuna process, kuna sehemu za minada.
Ah, minadani. Kwa hiyo unanunua kutokana na madau pale.
Ye, unaangalia bei inaweza kununua, uwezi unakaa pembeni.
Au ndaga mchele, si ndio?
Haya ni dagaa mchele.
Kindoo sasa hivi shilingi ngapi imefika?
130,000.
130,000 kindoo cha lita 10 kile.
Hapana, lita 20.
Lita 20. 130,000. Na faida inatoka hapo.
Inategemea na biashara, mzunguko.
Ah, kwa mfano ukiuza wote hao, faida si inatoka au?
Yaani inategemea na mzunguko.
Eh.
Je, wateja wapo?
Kwa mfano tufanye wateja wapo
Kama wapo inatoka kiasi.
kidogo.
Nashukuru ni kiasi chake yani. Sio ile sana.
Kwa mfano 130,000 unaweza kutoa shilingi ngapi? 160,000 nafika.
Hapana. Ina maana kwa 130,000 sio kusema unanunua peke yako.
Ah.
Unachanga watu watatu.
Alafu mnagawana.
Mnagawana.
Okay, hapo nimekuelewa. Kwa hiyo ndio ya 20 mnagawana watu watatu.
Watu watatu.
Du. Una muda gani kwenye biashara hii ya samaki?
Miaka miwili.
Eh?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Basi itakuwa ni biashara nzuri inalipa.
Sasa utafanya biashara gani? Kila biashara unafanya, unabuni hivyo hivyo ili mradi watoto waende shule.
Ushawahi kujaribu biashara nyingine?
Yeah.
Kama
Shafanya lakini uza mboga.
biashara gani ushawahi kujaribu ukaona?
Uza mboga.
Ya?
Kuuza mboga, mboga mboga, matunda.
Ah, zile mboga mboga unatembeza mtaani.
Yeah.
Hivi nani aliyetoa majina ya samaki jamani? Wewe kwa uzoefu wako.
Aisee, hii swala hilo ni gumu sana kwangu.
Wewe mwenyewe umelikuta.
Nimelikuta. Sasa
Ila samaki ukimuona hivi unajua huyu anaitwa nani, huyu anaitwa nani.
ndio
I say. Na wateja wako ni watu wa namna gani? Ni mabosi sana au ni watu wa kawaida?
ni watu wa kawaida ambao ana uwezo, mwenye uwezo wa kupata 1000, 2000 ndio wateja zangu.
Eh. Ah, okay.
Kama nitegemee mabosi sio kweli.
Kwa hiyo mabosi awali hao.
Wanakula lakini sasa mpaka atokee wapi sasa huko? Najua huku wenyewe ni uswahilini.
Ehe.
Oh, ndio hivyo maisha tunayoishi nayo huku.
Hapa katikati kulikuwa kuna changamoto mbili tatu za kitaifa taifa. Tunajua mambo yalikuwa hayaendi vizuri. Kulikuwa na ugumu katika biashara, maana hata wewe sidhani kama ulifanikiwa kufungua.
Ndio. Yaani leo ni mimi ndo nafungua, ndo siku ya kwanza.
Leo hii ndo nafungua.
Samaki kwanza mpaka sasa hivi ni adimu sana.
Ah, samaki ni adimu.
Hazipatikani. Pata mzunguko wa biashara mtaani hakuna.
Samaki ni mpaka feri tu au kuna sehemu nyingine unapatikana?
Mpaka Feri, Kunduchi, Bagamoyo. Wewe unaangalia we mwenyewe urahisi wako ni wapi.
Ah, unaangalia urahisi hapa. Kwa hiyo kwako urahisi ni feri.
Feri
Okay.
Marhaba, karibu. Unataka dagaa?
Aha. Eh bwana,
Haya.
hawa ni samaki wanaopatikana mtaani kwetu.
Nikupokelee kushoto. Asante.
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ni very simple yani. Watu hawaumizi kichwa kwenye kula. Yaani mtu akiamka asubuhi kwa mfano kama sasa hivi, yani mtu ananunua fungu lake,
Baba. Asante.
ugali wake wa kutosha,
Unaelekea wapi?
maisha yanaenda. Hamna stori nyingi, hamna mambo mengi.
Haina shida. Si ukai sana. Si ukai sana.
Tupo na mama yetu hapa na hii ndio biashara yake.
Basi subiria sekunde tu nakuwekea hapa.
Hivi tokea tuanze hii biashara, nini mpaka sasa hivi tunajivunia nacho?
Acha kujivunia nacho hapa.
Yani kupitia biashara yetu hii.
Hii biashara inatupa, tunakula, tunasomesha watoto, watoto shule.
Ah, watoto shule. Shule muhimu.
Ndo mboga hiyo hiyo, ndo kodi humo humo.
Kila kitu humo humo.
Kila kitu humo.
I say hongera.
Ukiumba
Na kule feri hamna mambo ya ushuru ushuru.
upo kwa wale wenye minada mikubwa.
Wale minada mikubwa. Nyinyi kawaida hamna ushuru.
Kawaida sisi
Okay. Na ili uweze kufanya biashara hii unatakiwa na mtaji shilingi ngapi?
inategemea. Kwa sababu maximum 250,000, yani kiwango cha chini ni 200,000.
Lakini maximum yani nataka nianze na wewe. Ya chini kabisa kile. 200,000. Kwa hiyo nikiwa na 200,000 mia.
Unaenda.
Sasa hiyo 200,000 unaweka na hilo karai hapo, unaweka na
Yaani kiwango cha chini kwa vitu ambavyo ni simple 200,000, lakini ukitaka kuwa na msingi wa kutosha chini 400,000, 500,000.
ambayo ni full mpaka hilo karai kila kitu.
Mpaka hilo kalai kila kitu.
Kibanda nitakikuta.
Ukikuta wapi? Wewe andaa 500,000 tu hapo.
Aha.
Si kibanda unakikuta wapi?
Unaona? Alijua hapa kibanda nakikuta.
Wapi?
Mpaka unamaliza biashara. Kwa mfano hapa si unakaanga.
Ndio.
Baadaye unaweka hapa.
Naweka hapa, kuna wengine wakinipigia simu nawapelekea mitaani kwao.
Ah, una delivery kabisa. Ugumu wa hii biashara ni nini?
Ugumu wa hii biashara isipotoka ndio ugumu wake.
Isipotoka tu. Na moshi huo unaotumia hapo nini? Toka maana pia una athari, ni moja kati ya ugumu wake.
Moshi nao ni athari vile vile, kwa sababu ni moto unaunguza kifua.
Maziwa lita ngapi unapiga kwa siku?
Lita moja tu, kutokana na biashara zenyewe ni ngumu. Huwezi ukasema lita 2, sio kweli.
Lita moja.
Una familia, si ndio?
Familia ipo inakuangalia.
Familia, watoto wangapi vile?
Watatu.
Watatu. Mzee baba yupo? Mzee baba
Yupo.
anasemaje kuhusiana na biashara yetu? Au yeye ndo mtoa mtaji?
Sasa nini? Ndio kama hivi ninavyopambana.
Yeye ndo mtoa mtaji. Ah, mbona umecheka?
Maswali mengine magumu haya.
Ah, hiyo inaonekana hatoi.
Mzee baba mimi biashara yangu mwenyewe.
Haimuhusu.
Baba haimuhusu.
Hata mia hajatoa.
Hakuna hata senti 5.
Ah, mzee baba katisha. Bwana bana, kutakia kila la heri bwana. Mungu atubariki na biashara yetu. Uongo?
Amina rabbil alamin.
Unatuokoa sana Uswahilini. Tuokoa sana bwana, sisi ambao wazee wa pasi ndefu tunakula mipakani.
Mipakani
Tunasubiria subiria saa 9 saa 10 ndo unasonga ugali na fungu lako. Imetoka hiyo mpaka usiku, usiku nashushia maji mengi, imetoka hiyo.
ndio maisha ya duniani haya. Ndugu wangu, dakika ngapi tungoja wakauke kidogo.
Bwana no more story mshikaji wangu, au sio bwana? Tulikuwa na bi mkubwa hapa. Tunajaribu kuexperience maisha ambayo tunakutana nayo sana huko maeneo ya Uswahilini. Hapa ni upande wa lishe, msosi. Hapa anapatikana samaki kama ulivyowaona, na ndio chakula pendwa sana bwana huko Uswahilini. Huwezi kwenda, nitafanya research Masaki nikatafute sehemu hapo wanauza samaki wa fungu. Nitafanya research tuone wanapatikana, na kama wanapatikana fungu linauzwa shilingi ngapi? Au jambie fungu 10,000 ujarudi nyumbani mbio bwana. Shukrani sana. Mimi naitwa TZ Don David Don. Hii ni Metro Media TZ. Bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.